Kichwa cha somo letu leo nimesema maombi ya shukurani, na tasoma Zaburi ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nyakati wa pili sura ya 20. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, samahani, sura 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, waaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana kwetu sisi wa Kristo. Kutenga siku ya shukurani, kumwambia Mungu yale ambayo ametenda katikati ya maisha yetu. Mwingine alitoa mfano, alisema, sijui kama alionyeshwa, lakini alifika mbinguni akakuta kuna malaika katika vitengo mbalimbali. Kuna kitengo ambacho hapo anapokea maombi. Anasema alipofika hapo alikuta malaika wako bize, hawapumziki, wanahangaika kupokea maombi kutoka duniani. Bwana asifiwe. Akaenda sehemu ya pili, kitengo kingine, akakuta mahali ambapo wanaandaa majibu ya maombi, nao walikuwa pia bize. Akaenda kitengo kingine, akakuta hicho ni kitendo cha kupokea shukrani, akakuta wamekaa hawashukuru watu, yaani hawana shughuli ya kufanya. Yaani wale malaika wanasubiri wapangilie vizuri mashukrani za watu, hawana kazi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinafundishwa au alikuwa anajifunza, watu wanapeleka maombi mengi na majibu yanakuja mengi, lakini wanaoshukuru kama sio amna kabisa. Wanaomshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda ni wachache, lakini sisi tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha yetu hakuna tunachotegemea. Wewe na mimi hatutegemei chochote isipokuwa tunamtegemea Mungu mia kwa mia. Kwa sababu gani? Hakuna irizi tunavaa, hakuna aliyechimbia vitu kule nyumbani ili vimlinde. Bwana asifiwe. Kama yupo mwenye irizi hapa, basi wewe sio mwenzetu. Haleluya. Sisi hatuvai, tunamwamini Mungu na kumtegemea Mungu mia kwa mia. Hatuna godfather, yani watu ambao unajua kwamba huyu atanisaidia katika maisha yangu au ninamtegemea. Sisi tunamtegemea Mungu mia kwa mia. Kwa hiyo lazima tumshukuru kwa yale ambayo Mungu anatutendea. Kushukuru Mungu ni muhimu kwa sababu tunarudisha shukrani kwake kwa fadhili alizotutendea au anazotutendea kila itwapo leo. Bwana asifiwe. Hapa mama amemshukuru Mungu jinsi ambavyo Mungu amemlindia mwanawe.
Yeye hakuwepo pale mtoto wake anapata ajali, alikuwa mbali. Kwa hiyo mtoto alikuwa peke yake. Kama si Mungu aliyehusika ni nani jamani? Bwana asifiwe. Na sisi sote inawezekana watoto wetu wako mbali huko, unajuaje kitu gani kitatokea kwao? Lakini Mungu huwalinda, huwatunza na kuwaponya. Kwa hiyo lazima tushukuru, kurudisha shukrani kwa Mungu kwa yale ambayo Bwana anatutendea. Lakini kumshukuru Mungu ni tendo la imani. Amen. Katika yale ambayo Mungu anategemea kutenda, hatujapokea, lakini maadamu tumemwomba Mungu na tunaamini Mungu atatenda, tunapomshukuru manake tunarudisha sifa na utukufu, lakini pia ni tendo la imani. Amen. Ni kuonyesha kwamba shetani ameshindwa. Bwana asifiwe. Unashukuru kabla, unaonyesha kwamba shetani ameshindwa. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na afya ulionayo. Unaweza ukakaa miezi, mwaka hospitalini hujaenda, ni ulinzi wa Mungu. Unaamka asubuhi, Mungu amekuponya. Sio wote walioamka asubuhi ya leo, sio wote wanaoendelea vizuri, lakini wakati mwingine tunaweza tukajisahau, tukaona kama ni haki yetu kuamka, kulala na kuamka, unabakia tu unajinyosha vizuri, lakini hauna shukrani kwa Mungu kwa yale ambayo Bwana amekuponya kwayo usiku. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ulinzi. Mshukuru Mungu kwa kukuponya. Mshukuru Mungu kwa kukuokoa na kukuepusha na hatari mbalimbali katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kumshukuru Mungu kwa sababu ni muhimu. Neno la Mungu linatutaka sisi kushukuru kila jambo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mshukuruni Mungu katika kila jambo. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba mabaya haya yamenipata, unakasirika. Wakati mwingine unamkasirikia Mungu, si ndio jamani? Wengi wanamkasirikiaga Mungu. Usimkasirikie Mungu. Nimewahi kusikia pia hadithi nyingine. Kulikuwa na mfalme mmoja. Sasa akawa na wasaidizi. Sijui kilitokea kitu gani. Sijui yule msaidizi wake akapata ajali. Walikuwa wanapenda kuwinda. Siku moja ameenda kuwinda akapata ajali, kidole kimoja kikakatika. Sasa baada ya kukatika, yule msaidizi akasema, Mungu ni mwema. Yule mfalme akasema, wewe unasema Mungu ni mwema wakati mimi nimekatwa kidole? Akamchukua akamweka ndani, akamfunga. Unajua ukiwa na madaraka unaweza kuchukua chochote kile. Kwa sababu mimi nimekatwa kidole, yeye ananidhihaki, anasema Mungu ni mwema. Sasa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba umekatwa kidole. Wakati akiwa gerezani, wakaenda na watu wengine kuwinda tena. Walipofika huko wakakamatwa na maharamia, sijui watu wabaya. Walipowakamata wakamwona yule mfalme, wakamchukua huko kwao, wakasema tumtoe huyu mfalme sadaka ya kafara katika miungu yao. Walipokwenda kutaka kumtoa sadaka, walipomcheki wakakuta kidole kimoja kimekatika, na wao hawatoi kafara mtu ambaye ana mapungufu. Wakasema, hatuwezi kukuchukua. Wakaahirisha, wakasema mwachieni basi aondoke. Aliporudi kwao, akaenda kwa yule mfungwa akamtoa, akasema kweli Mungu ni vizuri kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Lakini yule Msaidizi akasema, na mimi namshukuru Mungu sikwenda na wewe, maana mimi vidole vyangu viko kamili. Maana usingelinifunga ningekwenda na wewe, badala yake ningechukuliwa mimi. Bwana asifiwe. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kuna wakati mwingine tunapata shida, alafu uelewe shida hii inawezekana Mungu kuna kitu anakuepusha. Bwana asifiwe. Kule wazee zamani, ukijikwaa, si unajikwaa ukaanguka, unapofanya vile as, as, inawezekana kabisa kuna nyoka mkubwa anakatisha barabara kule, ungemkuta, Mungu anakuepusha. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata yule anayekukasirikia na kukuchukia, mshukuru Mungu katika hilo jambo. Haleluya. Maana Biblia inasema hivi, magonjwa yetu wale watuchukiao yataenda kwao. Inawezekana unaumwa, wale wanaokuchukia watabeba magonjwa yako, si utakuwa salama? Wakati mwingine tunakasirika, sijui ananichukia kwa sababu gani? Ujui anatakiwa abebe magonjwa yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni kile tu cha muhimu, sio tu kwa sababu mambo mazuri yanatujia, kwa sababu Mungu yupo na sisi tunajua kwamba Mungu anatutetea na kutulinda, anatutunza na kutuponya. Bwana asifiwe. Mmoja aliniambia, unajua hizi container tumezisubiri tangu Jumatatu, Jumanne, sijui Jumatatu, imepita wiki nzima. Kila siku anatuambia bado hiki, bado hiki. Tumelipa pesa, tumelipa hela. Sasa lakini mmoja akasema, unajua tumemwomba Mungu, hauwezi kujua kwa nini anachelewa. Haleluya. Kwa sababu Mungu anasikia na yote hayo ni ya kwake. Sisi tusiogope wala tusihofu. Kuna kitu Mungu anakitengeneza, anafanya kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi ni lazima tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwetu. Kwa hiyo usisubiri kushukuru Mungu kwa sababu amekupa gauni. Hata ukikosa mshukuru Mungu. Haleluya. Huwezi kujua Mungu anataka kukupa kizuri zaidi, au anakusanya nguvu kwa sababu ya kitu kingine kizuri zaidi. Haleluya. Yohana sura ile ya 11 mstari wa 41, Yesu alipenda kumshukuru Mungu. Huyo tuliyemwamini katika hii imani alipenda wakati wote kumshukuru Mungu. Mstari wa 41 anasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Bwana asifiwe. Yesu akainua mikono yake juu akatazama akasema, Mungu nakushukuru, Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Alikuwa bado hajaomba anachokihitaji. Alikuwa bado Lazaro hajafufuka, maana alikuwa anaenda kumwombea. Lakini alimshukuru Mungu kabla hajapokea kitu kile anachokihitaji. Hili ni fundisho kwetu, kumshukuru Mungu kabla kitu kile hatujakipokea. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi sivyo tunavyofanya Wakristo wengi. Tunataka sisi mpaka tukipate, tukione, tukishike. Hasa hapo tunakuwa hatujafanya vyema mbele za Mungu. Unajua kumshukuru Mungu ni kumpa Mungu deni. Haleluya. Unapomshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana, naamini Mungu umenitendea, tayari ni deni. Bwana asifiwe sana. Kama kuna malaika angekuwa anapokea kwenye shukurani kule, wale malaika wanapozipokea shukurani zako, sema, ameshukuru kwani ameshapewa? Haja, jamani harakisheni mpelekeeni. Maana shukurani zimefika kabla majibu hayajafika. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema, Baba ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 42, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Naye akiisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Alimshukuru Mungu. Lazaro bado yuko kaburini, Lazaro bado akiwa maiti, lakini Yesu akamshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro ambaye bado hajafufuka. Haleluya. Na anamaliza alichomwambia tu, Lazaro njoo huku nje. Bwana asifiwe. Maana alishaamini kwamba Mungu amesikia, ametenda, na shukurani zimefika mbele za uso wake. Endelea kushukuru hata katika yanayoonekana hayajafika mikononi mwako. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo tutaenda kumshukuru Mungu. Unajua, nilipokuwa na tafakari yale ambayo Mungu ametutendea kwa muda usiopingia mwaka mmoja, ametenda mambo makubwa kanisani kwetu. Haleluya. Katika kipindi kisichozidi miezi 12 Mungu ametutendea mambo makubwa. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaomba, Mungu akawa ananikumbusha usiku. Asema pale mlipokuwa mnatumia Zaburi ya 24. Wangapi wanakumbuka Zaburi ya 24? Tulikuwa tunaombea nini? Haleluya. Kiwanja. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili, kila wakati tukikutana tuwe na maombi ya kufunga, maombi ya kawaida, maombi ya siku tatu, tunazungumza Zaburi ya 24. Mungu tunahitaji kiwanja. Bwana asifiwe. Haikuchelewa, Mungu akatupa kiwanja jamani. Haleluya. Mungu akatupa kiwanja. Kiwanja chetu sasa karibu kinakaribia hekari 4. Kasoro kidogo tuzitimie. Jamani, sio muujiza. Walikuwa wanakuja ndugu zetu, marafiki zetu, wanakuja wakifika hapa, hata watumishi wa Mungu walikuwa wanatuambia, hivi nyinyi mnataka kiwanja kikubwa namna gani? Kwani hiki hakiwatoshi? Mbona sisi cha kwetu hata hakifikii hiki? Tukasema jamani, kila mtu amebeba mzigo wake mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tukaendelea kumlilia na Mungu ametujibu kama vile ambavyo tulihitaji. Mwingine akaniambia juzi, akasema mchungaji, alikuja mchungaji mmoja hapa juzi, tuliabudu naye ile, tuliomba naye ile saa 12. Sasa mchungaji, mwanze kujiandaa na huku. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutamshukuru Mungu katika hilo. Lakini tunaendelea kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya ujenzi pia. Tukamshukuru, tukaanza kumwomba Mungu. Mnakumbuka tulikuwa tunasoma andiko gani? Mungu alikuwa ananikumbusha. Hakuna anayekumbuka. Hagai. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Hagai tukawa tunakisoma, tunamwambia Mungu mstari ule wa, tukawa nasoma kuanzia mstari wa 6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikiza hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mahali hapa Mungu amesema atatupa amani. Fedha na dhahabu ni mali yake. Haleluya. Alikuja mtumishi mwingine juzi, achia huyo wa jana, akasema unajua mchungaji, hii kazi mnaifanya ni kubwa sana hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikasema si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe anafanya. Nataka tumshukuru Mungu kwa haya, na Bwana atafanya mambo makubwa zaidi. Sisi tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante.
Kama Yesu alivyomshukuru Mungu Lazaro hajafufuka, na sisi hatujaona vitu vingine katika macho ya nyama. Hebu wakati tusimame tunapokwenda kumshukuru Mungu, tunapoimba, naomba kiongozi wa sifa tuimbie ule wimbo mzuri wa kuabudu. Naomba uchukue nafasi dakika 10, 15 ya kumshukuru Mungu, na ibada yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo.